Katibu Mkuu Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Masudi Hussein Idi, amewataka watendaji wa wizara hiyo kuwajibika kwa kuzingatia maadili ya kiutendaji ili kuongeza ufanisi wa utoaji huduma bora kwa jamii.
Akizungumza katika hafla ya kukabidhiwa afisi hiyo, amesema utendaji kazi unaozingatia maadili ya uwajibikaji pamoja na ushirikiano unamwezesha mfanyakazi kujijengea uaminifu na kuisaidia taasisi yake kupiga hatua ya maendeleo.
Namwombea naibu katibu kwenu, manaibu makatibu ambao mnaondoka, ushirikiano kama huu ambao mimi ameniahidi Katibu Radhia, popote pale ambapo naibu katibu atakapotaka ushauri wenu, atakapotaka msaada wenu, mawazo yenu, basi mwe tayari kumsaidia katika hilo. Sote tunajenga nchi moja, tumo katika jahazi moja au meli moja. Kwa hiyo msisite kutusaidia katika hilo ili tuweze kufikia ile azma ya Mheshimiwa Rais kuondolea kero wananchi na kuiletea nchi maendeleo.
Naye katibu mkuu aliyomaliza muda wake Bi Radhia Rashid Harub amewaomba watendaji hao kuendelea utaratibu wa kufanya kazi kwa ushirikiano na kuepuka vishawishi vinavyopelekea kuleta mivutano katika sehemu za kazi.
Jambo ambalo naamini limeleta mafanikio. Naomba tu watumishi ambao mpo na wale ambao hawako nje ya, wapo nje ya ukumbi huu, tuendelee kuwapa mashirikiano viongozi wetu ili yale ambayo tumejipangia na tumeaminiwa kuyatekeleza, basi tuendeleze kuyatekeleza kwa ufanisi.
Hafla hiyo pia imehudhuriwa na naibu katibu mkuu Khalfani Sheikh Saleh na manaibu wakuu waliomaliza muda wao katika wizara hiyo ya Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ.